Channel. Subscribe now.
Ni Jumapili nyingine tukiwa TBC FM saa 6 mpaka saa 9 unatusikiliza, lakini wewe ambao unatutazama najua kwako inaweza ikawa ni Jumamosi usiku ama Jumanne saa 8 mchana. Nipe Tano ndio show ambayo ipo hewani kwa sasa. Tupo hapa kwa ajili ya kuchambua michezo na muziki, unapata nafasi ya kuchagua ngoma ambazo unazipenda. Lakini wewe ambao unatutazama bila shaka unakuwa unaangalia sana sana mahojiano ambao wageni ambao tutakuwa nao, na leo hii tunatarajia kuwa na mzee Mbwana Ally Samatta, babake mzazi kabisa wa Golden Boy Mbwana Samatta. Mimi naitwa Khalid Ali Gangana.
Twende. Twende wewe.
Gonga tano hapo mzee. Ah, umetisha. Samatta anajiita Mzaramo ambaye ameendelea, yaani ni balaa kweli kweli.
Yes,
Kale. Mzee Ali Samatta, karibu sana bwana Samatta Pazi.
Asante sana, asante sana.
Tumefurahi sana kukuona mzee.
Wengi wengi katika Tanzania hii wanahitaji kuniona lakini hawanioni.
Sasa leo watakuona na wa kwanza hapa wanakusikiliza, Jumamosi watakuona, alafu na Jumanne vile vile TBC1 watakuona, na kwenye YouTube yetu channel ya Gangana Info Channel watakuona, ukiacha mbali interview za wasanii na wadau mbalimbali wanaokuja hapa Gangana Info Channel watakuona mzee.
Sasa sawa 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 sawa, okay, asante sana.
Karibu sana. Tumepiga Yanga Afrika juzi tulipokuja nyumbani kule, tukaona kwenye moja ya albamu yako au kwenye kitabu ulizungumzia huu wimbo. Wimbo huu unaukumbuka vipi na ilikuwaje huu wimbo huu?
Huu wimbo bwana, mimi ni mshabiki wa Pepe Kalle.
Shabiki wa Pepe Kalle.
Mshabiki wa Pepe Kalle. Sasa alivyowimba wimbo huu nikakumbuka mwaka 73 wakati nilipokwenda kulala kwenye jengo la Yanga.
73.
73 nilipokwenda kulala kwenye jengo la Yanga, tukiwa tumetokea Morogoro kuja kucheza mpira na Yanga wenyewe.
Kuja kucheza mpira na Yanga. Hapo ulikuwa unacheza timu gani hapo?
Kucheza mpira na Yanga. Hapo Morogoro Combine hiyo.
Morogoro Combine.
Morogoro Combine.
Wimbo ulivyotoka ule watu walipokeaje?
Oh, nilipokea vizuri sana. Yaani nikawa na hamu tu kusikiliza. Sababu nikikumbuka Yanga ya kina Sembuli wakati ule marehemu, ya kina Sande Manara. Yaani ilikuwa raha tupu.
Kwa hiyo enzi zako ulikuwa unaweza kuucheza huyo.
Oh, sasa nini unaandikia wino wakati mate yapo hapa bwana? Eh?
Naandikia mata wakati wino huo.
Wakati wino hapa huu? Eh?
Kwa hiyo ndio kikosi kilikuwa cha Morogoro hiyo picha.
Hii ni timu ya mkoa wa Dar es Salaam hii. 1964 sijui ilikuwa wapi.
Bro, sasa sielewi mimi, sielewi kabisa.
Hata babake alikuwa hajui kama hata babake alikuwa hajui kama atakuwepo.
Nafikiri hata sasa hivi tulikuwa bado hapa. Ndio.
Hii timu ya mkoa wa Dar es Salaam 1964 ndio ilichukua kombe la kwanza.
Kwa hiyo wimbo ulikuwa ukipigwa kwenye viunga mbalimbali vya burudani. Lakini ulikuwa unakasirika kwa sababu wewe uliniambia ni Simba.
Kabisa kabisa. Kabisa. Mimi Simba damu, maana tumecheza na kina Kilomoni hawa Simba. Enzi hizo tunaamka saa 7 usiku kwenda kufanya mazoezi.
Sasa wimbo huu ukipigwa ulikuwa kwenye wakati gani? Maana ulikuwa unasifia Yanga na wewe Simba, unafanyaje sasa mzee?
Yaani hapo nasifia mziki.
Usifie Yanga, anasifia mziki.
Hapo nasifia mziki kwa sababu Pepe Kalle ni wangu. Hapo nasifia mziki.
Jitu lilikuwa nene sana ile.
Jitu lilikuwa nene sana, miraba minne.
Miraba minne ilikuwa inaitwa nzima.
Sana.
Na yeye alikuwa ni shabiki wa Yanga huyu Pepe Kalle maana.
Sasa sijui kaimba wimbo tu kwa sababu aliitwa huyo nadhani
Gula Malika.
na Gulamali. Sasa sijui kama anashabikia Yanga au kwa sababu aliitwa tu ikabidi aimbe.
Na isingekuwa hivi tungekosa wimbo wa Yanga. Maana sasa hivi ingekuwa vile visingeli vinavyochanganya.
Kabisa. Ndio. Unaona bwana?
Basi msikilizaji, ya picha mbalimbali na vitabu mbalimbali tumeviweka hapa. Wewe unajua utaenda kuicheck YouTube kule Gangana Info Channel, lakini pia utaiangalia kupitia TBC1 siku ya Jumamosi vile vile. Picha mbalimbali tutakuwa tunazichambua, lakini kufahamu historia yake. Tulianza na hii ngoma kwa sababu naye ana historia yake, lakini vivyo tutasikiliza burudani ambazo anazipenda. Ni moja kati ya wazee wanaofahamu muziki wa Bongo Flava. Unataka kufahamu yupo timu gani, kama Diamond ama Kiba ama nyinginezo, ni hapo baadaye. Lakini kwa sasa mzee, tuanze moja kwa moja, angalau tungeanza kufahamu historia yako kidogo. Wewe ni mtu wa wapi wewe?
Kidogo hapana. Mimi ni Mzaramo.
Uliendelea.
Niliyoendelea. Unaona bwana? Nimezaliwa kijiji kimoja kinaitwa Kibiti.
Kibiti huko huko Kibiti ambapo tunasikia.
Kibiti kule kule, Kibiti kule.
Kibiti.
Ukishuka mlima tu wa Kibiti ule tayari pale ndo nilizaliwa mimi. Tena sasa hivi wamejenga barabara lami pale. Nimezaliwa pale, nikasoma pale Kibiti. Bahati nzuri nikachaguliwa kwenda Utete Middle School wakati ule darasa la 5 mpaka la 8. Unasoma middle school.
Utete ilikuwa wapi?
Wilaya ya Rufiji hiyo hiyo. Kutoka Kibiti ni iko kama maili 30 hivi. Kilomita 50 kutoka Kibiti.
Hiyo ilikuwa mwaka gani hiyo?
Hiyo 1955 mpaka 58.
Wewe umezaliwa mwaka gani?
Utete. Mimi 1943.
Ni balaa.
1943.
43. 1943.
1943.
Kibiti.
Kibiti.
Haya ambayo yanatokea sasa hivi yamekuumizaje, ambayo yalitokea kipindi cha nyuma ambayo sasa hivi yamedhibitiwa?
Ameniumiza vibaya sana. Kwa sababu wale wote walikuwa na wana nini, na wajua kwa namna moja au ingine, au nawafahamu kwa namna moja au ingine. Ili niuma sana. Lakini basi nitafanya nini? Lakini sasa hivi hali ni shwari, tuiombe, tuishukuru serikali kwamba imedhibiti.
Serikali imedhibiti. Kwa hiyo familia zako ziliguswa kule ambao wamefanyiwa yale matukio? Kuna watu ambao
Ndugu wa familia yangu waliguswa, ndugu wa familia yangu mimi waliguswa kwa kweli. Lakini tunashukuru serikali bwana. Basi nilipotoka Kibiti nikaenda Utete.
Sawa. Utete hiyo.
Utete Middle School pale nimesoma na huko nacheza mpira wa, of course nilikuwa mdogo, kwa hivyo nilikuwa nacheza mpira wa Chandimu na akina Mshindo Mkenge. Mwahi kumsikia Mshindo Mkenge?
Ayo, sijasikia hiyo. Hiyo ilikuwa ndondondo hiyo Chandimu.
Hiyo ndio Chandimu hiyo.
Kwa hiyo mwenyewe pia ulicheza mpira.
Sasa unauliza jibu. Usiulize jibu. Mimi nimeanza kucheza mpira kutoka 1954 nikiwa primary school. Kwa ufundi niliokuwa nao walikuwa hawawezi kuniacha, pamoja na kwamba nilikuwa mdogo. Nilikuonyesha picha yangu moja nini sekondari. Yote mijambazi, lakini mimi peke yangu ni mdogo. Lakini hawaniachi kwa sababu ya ufundi wa mpira.
Kwa sababu kucheza. Kwa hiyo mpira wewe umerisi wapi? Maana sasa inaonekana mpira nyinyi kutoka familia nyinyi.
Mimi mpira sijarithi kwa mtu yeyote, kwa sababu baba yangu hakucheza mpira. Lakini mwenyewe nilikuwa mtundu, kama katika kitabu changu mle nini kwenye kitabu cha Mbwana nimeeleza kidogo kwamba nilianza mpira wa porini kule.
Cha Samatta. Huyu ndiye Mbwana Samatta
Kuna mti mmoja unazaa mabungo haya.
Mabungo.
Mabungo. Sasa ule basi unakata utomvu wake ule, unauviriga kwenye vidole, unaweka nini jivu, unafumua, unapuliza hivi, alafu unauviringisha.
Yusi Mabungo ipo Ilala. Alafu
You see? Wazungu zamani walikuwa wanaupenda sana huo. Nini kununua. Barabarani mle akipita mzungu, mpira mpira mpira, kumbe wanakwenda kutengeneza kwao. Unaona, basi hapo ndio nilianzia, na nilikuwa nacheza peke yangu kwa sababu tulikuwa wawili tu wakati huo, mimi na dada yangu mmoja. Kwa hivyo mimi nilikuwa peke yangu. Kwa hivyo nikifanya ile nacheza katika visiki kwenye ya shamba. Si unajua shamba la Wazaramo kule kuna visiki tele.
Sasa huja kuumia mzee Zizi unacheza kwa muziki.
Basi na nilikuwa naumia kweli. Napigwa na mama, naambiwa hakuna kucheza mpira kwenye visiki. Lakini akienda kisimani mimi nacheza mpira kwenye visiki. Mara nimejiumiza, oh. Kumbe nakuja kutengeneza mambo.
Kweli. Historia yako ya soka sasa iliendeleaje kutoka shule ya msingi ukaendelea hadi wapi na wapi? Kabla tujagusa familia yako ya watoto. Tuanze na wewe kwanza.
Nilipotoka Utete pale nilikuwa katika first 11 ya middle school Utete.
Na ulikuwa unacheza namba ngapi?
Nilipotoka pale mimi nilikuwa nacheza namba 7.
Namba 7.
Sasa unaona na mgongoni 7.
Na mgongoni ulikuwa unavaa namba ngapi?
Lakini sasa hivi nilivyokuja mkoa wa Dar es Salaam kwa sababu ya kujua mpira nikapewa namba 10 mgongoni 10.
Ulipotoka Kibiti huko wapi huko Rufiji ukapewa namba 10 mgongoni. Kwa hiyo namba 10 itakuwa na historia tutaizungumzia baadaye.
Sasa
Maana mwanao pia anapenda kuvaa namba 10.
sasa ule ni urithi ule. Basi nilipotoka Utete nikaenda Mzumbe Secondary School 1959 mpaka 62. Pale nikawa mimi sports boy.
Kama kiranja vile.
Sports boy, yani mtoto anayependa michezo.
Pia michezo.
Nilikuwa katika first 11 ya kila mchezo unaochezwa uwanjani.
Nilikuwa first 11 ya kila mchezo unaochezwa uwanjani.
Sasa hujapewa uongozi sasa hapo wa michezo basi kama ni hivyo. Na ili upate uongozi wa michezo ulipewa? Ama walimu wale
Sasa kwa kuwa nilikuwa mdogo, tazama nikapewa nini kuhudumia sports nini, sports shop, tuseme sports yani chumba cha kuhifadhia nini vifaa vya michezo yote, volleyball, basketball, football na nini.
mdogo wakaona vifaa vya michezo.
Mimi ndio nikakabidhiwa funguo. Ndio maana nikakwambia niliitwa sports boy. Nilikuwa katika first 11 ya kila mchezo unaochezwa uwanjani. Football niko katika first 11 ya Mzumbe, nilikuonyesha hapa.
Mzumbe, eh?
Basketball nilikuwa katika 5-11 ya Mzumbe Secondary School,
Kwa hiyo sekondari ulienda kusoma Mzumbe Morogoro.
Mzumbe Morogoro. Volleyball nilikuwa katika 6 bora ya nini?
Mzee.
Unaona bwana? Riadha ndio siseme kukimbia, mambo ya kukimbia kuruka juu, riadha.
Na michezo mingineyo, si ndio kwa kifupi, maana huwezi kukumbuka mingine.
Iko naweza kukumbuka nini, mpira wa vinyoya. Sijui wanaohitaji wale kwa Kiingereza nimesahau. Mpira wa vinyoya. Kwa hivyo nilikuwa katika first 11 ya kila mchezo unaochezwa uwanjani.
Sasa katika michezo ilikuwa hivyo. Je, shuleni darasani ilikuwaje? Ama wewe ulikuwa akili yako kwenye michezo tu?
Mimi wakati kwanza fikiri zamani, unajua watoto wa darasa zima mnachaguliwa watano tu. Sio kwamba mnashindwa, hamshindwi, lakini wanamchaguliwa watano.
Wale best
Kutoka primary kwenda sekondari tulikuwa vijana 30.
kwenda sekondari.
Kutoka primary kwenda middle school tulikuwa vijana 30, tukachaguliwa watano. Kutoka middle school Utete kwenda sekondari Mzumbe tukachaguliwa tena watano, na mimi nimo humo.
Kwenda sekondari.
Sio mchezo wakati huo.
Kwa hiyo ni michezo lakini vile vile kichwani uko vizuri.
Kichwani niko vizuri.
Taaluma yako taaluma gani? Una taaluma gani?
Electronics.
Ya wapi?
Unajua mimi
Ya magari ya nini?
nimesomea radio engineering. No, radio engineering.
Redio. Kwa hiyo hizi mic hapa zikutishi.
Hizi hapa hazinitishi kabisa, nazijua mwanzo mpaka mwisho.
Na uliniambia mara ya mwisho kuja TBC ilikuwa ni 1964.
64 na yes, Abdul Ngarawa.
Na ulisoma na moja kati ya mkurugenzi wetu hapa, Abdul Ngarawa.
Tumesoma naye Mzumbe Secondary School, na bahati nzuri tulikuwa bweni moja.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.